Yesu asifiwe sana wapenzi watazamaji wa PAA TV. Tuko live hapa kanisa la mchungaji hapa, na uzuri wake niko naye na atajitambulisha majina yake na atasema yeye ni nani majina yake, na atatutambulisha kanisa lake linaitwa kanisa gani. Maana nimefika hapa leo PAA TV iko live kabisa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hebu toa sauti kidogo angalau vyombo vyetu vinase. Ubarikiwe sana.
Amina. Na Mungu akubariki.
Amina. Hongera kwa ibada.
Amina. Na wewe pia hongera.
Amina. Pastor, hapa labda majina yako jitambulishe. Wewe ni nani, watu wakufahamu.
Okay. Majina yangu naitwa Pastor Zena Amri Mohamed, ya natumika mara hapa.
Sawa sawa. Ni kanisa gani? Labda linaitwa kanisa gani title yenyewe?
Kanisa letu mara hapa linatambulika kwa jina la Hero of Deliverance au Mlima wa Ukombozi, lakini tupo chini ya Daniel Moses Kora. Kanisa lenyewe title kuu ni Stake.
Oh.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Nimeona watu wakijawa na furaha sana hasa kwenye kipindi cha sifa na kuabudu. Nimeona watu wana vijana wanaruka. Ni huwa siku zote ndio ipo hivyo au ndo leo tu kwa sababu pia palikuwepo na wageni kwa siku ya leo?
Misingi yetu sana, ibada zetu, Roho wa Mungu hushuka kwenye sifa.
Naam. Naam.
Tunapenda kumsifu Mungu.
Amen.
Amen.
Labda unawaambiaje watazamaji wanaokutazama sasa hivi, wachungaji wenzako, wainjilisti wa mashemasi na watu wengine ambao wanakutazama, labda unawaasa nini kwa siku ya leo? Nini ambacho umekipokea katika madhabahu yako?
Amen. Mimi cha kusema na wachungaji wenzangu, mtu unapokuwa mchungaji usione kwamba wewe umekuwa mtu wa ajabu sana.
Naam. Yes.
Mungu anapenda roho ya unyenyekevu.
Naam.
Tuwe wanyenyekevu mbele za Bwana ili Bwana aendelee kutuinua.
Sawa sawa.
Unapoinuliwa usione yule ambaye bado yupo kiwango cha chini kwamba yeye hatafika level hiyo. Maana Bwana ndo anayegawa na anatuinua kwa wakati wake.
Amen. Pastor, labda nataka kujua tu wewe umekuwa uko karibu sana waimbaji wa nyimbo za Injili kwenye kanisa lako. Labda nini maono yako na waimbaji wa nyimbo za Injili? Karibu.
Maono yangu kwa sababu mimi mwenyewe ni mwimbaji.
Wow, kumbe na wewe mwenyewe ni mwimbaji.
Mimi mwenyewe ni mwimbaji.
Watazamaji, Pastor anasema naye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kote, sio Tanzania tu. Pastor, hebu nipe maono yako ya uimbaji pia na nini mbona kuna shauku kubwa sana na kundi la waimbaji.
Kundi la waimbaji. Mara hapa niseme ninasikia kitu Bwana ameweka ndani yangu kuinua karama za waimbaji mara hapa, vipaji mbalimbali, vijana, wa mama, wa baba, kila mmoja ambaye ana utiari wa kumtumikia Mungu, nipo tayari kusimama naye kadri ya Mungu atakavyonijalia.
Naam. Naam. Amen. Wow, amen. Labda nimesikia kwamba Pastor, niendelee kukusumbua kidogo. Nimesikia kwamba kutakuwa na tamasha kubwa sana la waimbaji wa nyimbo za Injili mahali hapa katika kanisa lako hapa. Labda hili swala unalipokeaje mtumishi wa Mungu Pastor?
Nalipokea vizuri sana, maana ni sehemu moja ya kumtumikia Mungu na yule mwenye kipaji ambaye bado yuko chini kuinuliwa kufika viwango vile Bwana anavyotaka amfikishe. Maana tunavyokusanyana hivyo kwenye matamasha tunajuana, tunapata connection mbalimbali za waimbaji mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo mtu unakuta wewe ulikuwa wa kuishia Dodoma, utafika Dar, utafika Morogoro, utafika Mwanza na kwingineko.
Naam. Wow.
Amina.
Amina sana. Pastor, nisiwe na muda unatutupa mkono, nisiwe na maswali mengi sana. Labda niseme tu karibu sana chaneli yangu ya PAA TV, huwa inarusha matangazo mbalimbali. Karibu sana, endelea kuifuatilia, na pia hatutoacha kuwa pamoja kukushirikisha kwenye interview kama hizi hapa, ili kuna mtu mmoja anatamani kusikia sauti yako, mahubiri yako, unavyohubiri kanisani kwako, anatamani na yeye apokee. Kwa hiyo atapokeaje? Yuko mbali, hata kwa njia ya mtandao hivi tunavyokuwa live anapokea. Umeona?
Amen.
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana. Kwa wakati mwingine tutaonana.
Amen. Mungu akubariki pia.
Amina, barikiwa sana. Amina.
Amen. Akuinue.
Amina.